Habari mpenzi mtazamaji wa InkMedia TV popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bwana, kuna tukio kubwa sana ambalo limetokea siku hii ya leo majira ya saa 7 mchana siku hii ya leo. Hospitali ya Zakhem jimbo la Mbagala kumetokea na sintofahamu kweli kweli. InkMedia tuliweza kuipeperusha bendera na kuitupa kamera yetu mpaka sehemu ya tukio kwamba kuna gari la mkoa, gari la ManingNice lilikuwa linatoka barabara ya Kilwa Road na kwenda barabara ya Kongowe. Sasa maeneo ya Zakhem karibu na hospitali ya Zakhem, gari la mkoa ManingNice iliweza kugongwa kioo chake cha side mirror na watu wa wagambo wa hospitali hiyo wakilikuwa wamebeba tanki la maji. Sasa InkMedia tuliweza kuipeleka kamera yetu pale kwenye tukio na kuweza kukusogezea hizo habari ambazo zimeweza kutokea hapo. Gari lile lilikuwa linatokea barabara ya huku kama watokea Kizuiani ama Sabasaba, lilikuwa linaelekea maeneo ya Kongowe. Sasa lile gari baada ya kuwepo pale nje, wale vijana wagambo waliweza kulibeba lile tanki la maji, afu lile tanki lilikuwa kama vile lina bomba la chuma. Sasa lile gari baada ya kuona wale wagambo wamelibeba lile tanki, gari yeye kama vile hakuweza kuwasubiri wao wapite. Sasa wale wagambo bwana, baada ya sasa ya lile tanki la maji kulibeba, sasa kama vile limeenda kugonga kwenye side mirror ya ile gari ya mkoa na kuweza kusababisha side mirror ile imeweza kuvunjika. Sasa mzozo sasa ulikuwa hapo, na kama unavyoona hapo kwenye TV yako, hao ni wagambo na huyo hapo ni trafiki ameshafika katika tukio, na hapo kulikuwa na maelewano ya huku na kule. Lakini sasa cha kushangaza, baada ya wale wagambo kuligonga lile gari side mirror yake na kuivunja, wale wagambo hawakutaka chochote kile kuweza kuzungumza na wenye wahusika wa hiyo gari. Sasa wale wagambo waliingia mule hospitali ya Zakhem, na baada ya kuingia mule hospitali ya Zakhem, wale vijana wa ile gari la mkoa ManingNice baada ya kutoka kule lile gari na kuwafuata kule ambapo kulipokuwa wameingia wale wagambo. Kiukweli mambo yalikuwa ni mengi pale sana, mambo yalikuwa ni mengi. Watu walianza sasa kushikana mashati na walianza kuvutana huku na huku. Wagambo wao wanadai kwamba wewe mwenye gari ulituona lakini umetufanyia makusudi, na huyu mwenye gari naye pia anasema kwamba hii sio njia ya watembea kwa miguu, na isitoshe hapa hakuna wala zebra yoyote, kwa hiyo sina kosa lolote ila tu isipokuwa side mirror yangu naomba muirudishe, ama kama hamjairudisha hii gari hapa siwezi kuitoa. Ilichukua kama dakika 5 kupita pale katika hile tukio. Gari foleni ilikuwa ni kubwa, na mpaka amekuja trafiki akaanza kupima pale, na mwisho wa siku gari hile bwana ilianza kuondoka pale. Katika mzozo huo huo, mgambo mmoja sasa baada ya kuonekana kwamba kama vile yeye ndo kama alikuwa na hasira nyingi, mwisho wa siku sasa akaanza kumvaa dereva wa ile gari, na mwisho wa siku kuanza kuvutana pale, lakini hawakupigana. Lakini tu yule mgambo alianza kuonesha ile hasira na kutaka kuweza kumpiga. Tukio ni kubwa sana, na kama unavyoona watu ni wengi wakiwa wanaanza kuvutana, wengine wanatupiana maneno machafu, na wengine nao pia wakiwa wanarushiana maneno mabovu, wengine huku wakiwa wanahadisana kile ambacho kilichotokea. Na kama unavyoona hapo, huyo ni trafiki na vile vile huyo ni polisi, naye pia akiwa amekuja hapo, lengo ni kusawazisha pale ambapo kulipokuwa na makosa. InkMedia tuliweza kufika mpaka sehemu ya tukio na kulisogezea tukio hilo mpaka kwenye simu yako ya kiganjani. Ilikuwa kwanza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz ilikuwa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya InkMedia TZ kwa upande wa YouTube ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata notification zote zinazoingia.
Kwenye simu yako. Bila shaka tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, huko kote pia tunapatikana. Mimi naitwa Mpekuzi.com, nilikuwa na habarisha tukio la gari kugongwa na tanki la maji. Unaweza ukashangaa tanki la maji kwa nini ligonge gari? Huo ni mzozo ambao ulioweza kutokea. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ilikuwa ni Trending EX. Chao.